Hata kama hujapata nafasi ya kuwa na salio kwa muda huu, tuma message yako, message fupi, jina lako, alafu andika hilo neno okolewa au niokolewe.
Mm. Mhm.
Nitoe mfano wa mwisho tena kibibilia.
Mhm.
Bible inasema Yesu akiwa katika kazi ya utumishi na kufungua watu, alikuwa akipita eneo moja, baadaye amefika mbele akakutana na mtu mmoja anapiga kelele, anasema Yesu mwana wa Daudi uniokoe, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Naam. Mhm.
Manake alijua jina la Yesu linaweza likamrehemu, likamwokoa, likamponya. Hapana jina jingine tulilopewa wa Tanzania, na mahali popote unaposikia, iwe pembezoni mwa nchi ya Malawi, Kenya, mahali kokote ambako unaweza kusikia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya redio, natangaza jina la Yesu ni jina pekee linaloweza kutuokoa na kutuponya tukabakia salama kwenye maisha yetu. Uwe mwanafunzi, uwe dereva bodaboda, dereva magari, mahali popote pale ulipo, liitie jina la Bwana. Nami nimekuja kuungana pamoja nawe kuliitia jina la Bwana kwa niaba yako. Utaendelea kutuma message, ujumbe mfupi, lakini wewe ambaye ukupata nafasi kwa namba ya studio, lakini nikitoka bado unaweza ukapiga kwa namba inayoisha 03. Lakini pia tukukaribishe kama alivyosema mtangazaji wetu kwenye ibada zetu kesho, tutakuwepo pale kwa ajili ya ibada.
Naam. Basi msikilizaji, mawasiliano ya mtumishi wa Bwana ni 0765 816503. Wewe ambaye hujapata nafasi ya kupokelewa simu yako studio kwa sababu ya muda huu mtumishi anaondoka hapa studio, utapata nafasi ya kumpigia na ninatumai atapokea na kukuhudumia. Lakini pia kwa ujumbe mfupi wa maandishi mtumie kwenye nambari hiyo, atapata nafasi ya kukuhudumia vyema. Siku za ibada ni Jumatano na Ijumaa, hii ni saa 9 kamili alasiri, lakini pia Jumapili saa 3 asubuhi ibada inakuwa inaendelea, na kanisa linapatikana Mlowo, maeneo ya Nyelia, na ni kanisa la Mount of Prayer International Ministry na liko chini ya mtumishi wa Bwana, si mwingine ni Nabii na mpakwa mafuta John Lwesia, na ibada zinakuwa zinafanyika hapo. Lakini tukutane tena Jumamosi ijayo ikimpendeza Mungu kwa ajili ya ratiba.
Lakini niombe labda kwa kumalizia, mtumishi wa Mungu, kuna watu wananiuliza maswali.
Naam. Naam.
Tunawakaribisha wote.
Naam.
Mtu yoyote ambaye unajisikia kutoa sadaka yako kuchangia kipindi hiki hapa redioni ili kiendelee kurushwa kila wakati.
Naam. Naam.
Sadaka yako ni ya muhimu sana, kwa sababu studio hizi zinatumia umeme, zinatumia mitandao mbalimbali ambayo inasababisha ukasikiliza mahali ulipo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo unakaribishwa sana.
Mhm.
Kama una sadaka yako unaweza ukapiga simu kwa simu ya studio au moja kwa moja kwenye namba inayoisha 03 ambayo mtangazaji atakusomea pale moja kwa moja kwa ajili ya kulipia hiki kipindi cha neno la unabii na uponyaji hapa redioni.
Naam. Mm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Basi 0765 816503, 0765 816503 ni nambari ya kumpata mtumishi huyu wa Mungu Nabii John Lwesia kutoka kanisa la Mount of Prayer International Ministry pale Mlowo Nyelia. Na tukutakie usiku mwema na usikilizaji mwema wa Vwawa FM Radio. Tukutane Jumamosi ijayo katika kipindi hiki. Tulianza na Mungu, tumalize na Mungu tafadhali.
Amen.
Naam.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako na wema wako na mkono wako kwamba si mfupi hata huwezi kukoma juu ya watu wako. Niseme bye bye, God bless you. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Amen.
Amina. Basi msikilizaji, nikutakia wakati mwema na usikilizaji mwema wa Vwawa FM Radio. Tukutane tena katika kipindi kingine hapa studio ikimpendeza Mungu. Kwa heri na nikutakie siku njema na wakati mwema. Ninakuacha hapa na burudani nzuri kutoka kwake Boss Duncan, anasema haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kwa heri na usiku mwema.